Awali ya yote kwamba tupende kumshukuru Mungu kwa kutujalia na kuweza kufika siku hii. Leo ni siku maalumu na kipindi maalum kuelezea na kufafanua ni kwa namna gani ushoga ulivyoweza kusamiri ndani ya nchi yetu. Kuna mambo wa kadha, baadhi ya kadha tutaweza kuyagusia na kuwahusia vijana. Pia tuendelee kuipongeza serikali kwa kuonesha ushirikiano wa kutokutamani jambo hili kuweza kutokea ndani ya nchi yetu ama kuwa endelevu ndani ya nchi yetu. Leo tutagusia sehemu kuu muhimu. Tutazungumzia upande wa Tanzania bara pamoja na upande wa Tanzania Zanzibar. Ni kwa namna gani biashara hii ya watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja umeweza kushamiri ndani ya nchi yetu? Vipi umeweza kuathiri? Na ni nani ambao wanaendeleza biashara hii? Na ni nani wanahamasisha kuendeleza biashara hii? Biashara ya ushoga ni biashara iliyobeba laana kubwa. Ni biashara ambayo Mungu atakwenda kutuadhibu kutokana na biashara hii. Mambo ya magharibi yaendelee kubaki magharibi, lakini mambo ya nchi yetu tuendelee kujenga Tanzania yetu iliyo imara na iliyosimama. Kwa maneno mafupi niseme leo tutazungumzia ni kwa namna gani Tanzania Zanzibar na Tanzania bara biashara hii imekuzwa na kina nani ambao wanaendeleza kuikuza biashara hii. Twende kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Upande wa Tanzania Zanzibar, biashara hii ya watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja imekuwa ni biashara iliyoshamiri na iliyobeba vijana wengi ambao tunatumai na kuwategemea kesho kuwa ni sehemu ya kulitumikia taifa letu. Kitakwimu za kiserikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ubakaji na ulawiti umekuwa ukiongezeka mwezi kila mwezi. Kwa mfano, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alijenga misingi imara ya kukomesha ya watu ambao wanafanya ulawiti pamoja na ubakaji ndani ya Zanzibar. Kwa maneno mafupi, Zanzibar ni kitovu ambacho kilichoshamiri biashara hii ya watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Tutaendelea kulani na kuikomesha. Kuna watu wana nyadhifa, ni wakubwa, ni watumishi, lakini wamekuwa wanafanya biashara hii. Tulishashuhudia viongozi wakubwa wa kidini wakiendelea kufanya biashara hii. Nikutolee mfano, visiwani Zanzibar kuna sehemu imekuwa ikichezwa ngoma maalum ya mashoga, wenyewe kwa jina maarufu wanaita ngoma ya Msusuna. Ngoma ya Msusuna ni ile ngoma iliyokusanya aina ya watu hawa ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Imekuwa ni kawaida yao hukodi wale watu ambao wanapiga vigoma, hufanya sherehe yao, huwa na sehemu yao maalum. Hukutana watu wa aina hii, kwa jina jingine tunaita mashoga, kwa jina jingine tunaita watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Hukutana sehemu hiyo maalum, huwa wanafanya sherehe, wenyewe wanaita ngoma ya Msusuna. Lakini tumekuwa tukishuhudia baadhi ya video za watumishi mbalimbali wakifanya haya matukio. Lakini biashara hii niseme ni biashara kubwa ambayo inaendelezwa na mataifa ya magharibi. Wamekuwa wakitumia nguvu sana kuweza kudhiathiri mataifa yetu ya Afrika. Tukibaki kwa upande wa Tanzania Zanzibar, tumeona na tunazidi kuyaona makubwa sana yakiweza kutokea. Tumeona athari za watoto wetu, tumeona athari za watu ambao tunawategemea kesho, imekuwa ikiongezeka siku baadhi ya siku. Lakini watu hawa cha kujiuliza Ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja wamekuwa ni watu mashuhuri na wamekuwa ni watu ambao wenye kumiliki vitu vikubwa sana. Unakuta mtu kama huyu anamiliki gari nzuri, anamiliki nyumba nzuri, ana sehemu nzuri ya kufanya kila siku anafanya starehe. Tumekuwa ni watu ambao tunawaona na tunaishi nao. Kuna madanguro Zanzibar ya ukahaba, kuna madanguro Zanzibar kwa hao watu ambao wanafanya jinsia moja. Imekuwa ni sehemu kubwa sana ya watu kukusanyika na kufanya mambo yao kuendeleza hivi. Lakini kwa upande wa Tanzania bara tumekuwa tumeshuhudia mabirthday party makubwa sana yakifanyika, ambao mtu anakula keki kwa 500,000 milioni, na hao watu muonekano wao wa kawaida huwa ni muonekano tofauti na wale wanaume wa kawaida ambao unawajua. Leo tukianza kuwataja majina mpaka kwenye social media zetu, tumekuwa ni watu ambao tunaishi nao, tunawaona. Usiku baadhi ya makumbi Tanzania bara kumekuwa ni sehemu yao ya kukutana, wakifanya mi birthday party, wakifanya mambo mengi makubwa ambayo kimacho ya kawaida na muonekano wao huwezi ukawadhania wanaweza kupata vitu hivi. Cha kujiuliza ni watu wanapata wapi na nani ambao wanaendeleza kufanya biashara hii. Lakini kiupande wa wasanii wetu, tumekuwa na wasanii wakiwafuga kabisa ndani ya majumba yao. Tumewashuhudia wakifuga watu hawa, wakifanya ni marafiki zao, wakifanya ni watu ambao wako karibu sana na wapenzi wao. Wengine waliwachukulia kama ni sehemu ambayo ya kuwavisha. Na tumeshuhudia wasanii wa kike na wa kiume kuwa ni sehemu yao. Lakini vile vile tumeshuhudia baadhi ya media kuwaajiri kuwa ni sehemu kama ya kivutio kwa media zao. Wengine wamekuwa kama ni sehemu ya kivutio kwa biashara zao. Tumewaona hawa watu, lakini tumekuwa tukiwafumbia macho kwa sababu ni biashara ambayo tayari ilishawekwa mkono mkubwa sana wa kifedha. Ni biashara ambayo ina mwendelezo. Wengine wanafanya kwa kukusudia, wengine wanafanya kwa kutokusudia. Wengine wanafanya kwa kuona kabisa kwamba hichi ninachokifanya maybe ni biashara ambayo tayari walishaingia nayo mkataba. Tumeona juhudi za serikali, tumeona nguvu kubwa sana za serikali zikiendelea kupambana na huu mfumo mbovu wa vijana ambao wanakwenda kuteketea. Hizi ni biashara za watu na ni biashara ambazo kikawaida zinahitaji jitihada za kiimani ya kidini, zinahitaji jitihada kubwa sana za kielimu kwa vijana ili tuweze kutokomeza biashara hii. Kiuhalisia, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kushika pale ambapo tumeteleza ili kwa ajili ya kuliokoa taifa letu hili la Tanzania. Na sisi kama vijana tutaendelea kupinga kwa wasanii, kwa watumishi, waheshimiwa mbalimbali, viongozi wa dini ambao wanakwenda kuishamirisha biashara hii kuweza kukua ndani ya nchi yetu. Tutapinga vikali, tutaendelea kupambana nao mpaka mwisho tuone tumefanikiwa kwa namna yetu. Leo hii tumeanzishiwa biashara ya haki za binadamu, lakini wamesahau mila na desturi ya eneo husika. Sisi wa Tanzania na nchi yetu ya Afrika tuna mila na desturi ambazo zinatukwaza kuingia sehemu nyingine ya kibiashara. Sehemu nyingine tunaonekana kama tunatoka nje ya haki ya binadamu. Kumbe tunalinda mila na taratibu za Mtanzania. Niseme tu kwa ufupi, wasanii tunawaona na tunawaona huwa wanawashikilia hawa watu. Nirudie tena, huwa ni marafiki zao, wengine huwa ni watu ambao wanawavisha, tunaita mamodo zao, wengine wamewaajiri kabisa ndani ya mamidia zao kuwa kama ni sehemu ya kivutio kwa biashara yao. Wengine hukaa nao chumba. Ni jambo la ajabu na cha kushangaza, unakuta mtu maarufu na mtu mkubwa sana amekaa chumbani na watoto wa kike watano, wa sita, wa saba.
Ukiangalia miongoni kuna shoga mmoja amekaa nao anajiselfie na kupiga na story, kucheka vizuri. Kihalisia mwanaume wa kawaida huwezi kukaa chumba cha mtoto wa kike, kuna watoto wanne, watano, sita, mmekaa mnajiselfie, ukachukuliwa ni mwanaume wa hali ya kawaida. Tumewaona hao wasanii wakubwa, waigizaji wakubwa wanafanya hiyo biashara. Tunaona ile mwendelezo mkubwa wa hii biashara kwao, wao ni sehemu mojawapo. Serikali ingekuwa vyema kuanza na hao, kuwapa elimu hao watu wanakaa nao, kuweza kuwaelimisha, kuweza kutoka sehemu hiyo kuja sehemu hii, sisi kama binadamu ama viumbe wa kawaida. Lakini ukiachana na hao tunawazungumzia, kuna watu ambao wameibuka wanaitwa azematomboi. Hao ni watu ambao wanaingiliana, wanakutana na wanawake wenzao, nao hao tumewakuta wengi, na hususan tukiangalia nchi yetu ya Tanzania wanaendelea kushamiri na kuongezeka. Tusiendelee kufumbia macho, tuendelee kuwashikilia, tuendelee kusema hichi hakiwezekani, tukipambane nacho. Nashukuru sana.